Huo ulijaa upendeleo, magenge ya kisiasa, rushwa na fitina. Baadhi ya mifano katika maeneo machache ni kama ifuatavyo. Katiba ya CCM ilianza kukanyagwa toka kipindi cha tarehe 19 Januari 2025 ambapo mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan alijitangaza kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM kinyume na utaratibu wa chama. Namba mbili, tumeshuhudia kuwepo kwa maamuzi yenye mkanganyiko ambayo yanabadilika kila wakati na kuleta usumbufu mkubwa kwa wagombea na wajumbe wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ilibadilishwa kuelekea uchaguzi wa kura za maoni kwa kuweka sharti ya kurudisha majina ya wagombea watatu watakaopigiwa kura za maoni badala ya wagombea wote waliochukua fomu kama ilivyokuwa awali. Tatu, tumeshuhudia vikao vya kamati kuu CCM vikiendeshwa hadi usiku wa manane kuchuja majina ya wagombea wa ubunge. Matokeo yake walioteuliwa kugombea ubunge wengi wao ni wao wenyewe wajumbe wa kamati kuu, watoto wao, wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa. Na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea, lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile kuwaingua kina Mpina, kikao kilichokaa kuwaingua kwa kina Mpina, walikesha siku tatu. Lakini wizi wa fedha za umma za matrilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa. Tunashuhudia sehemu kubwa ya watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameinguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameinguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao. Wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe huko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi. Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku tatu, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku tatu CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tumuondoe Mpina tuweke ndugu zetu, tumuondoe Mpina tukose mtu wa kutupinga tunayoyaleta bungeni. Hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia.
Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa, bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima ya hao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa, wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka, wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, mmekata madiwani wao, mmekata wabunge wao, wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi, vilio ambavyo havikuweza kusikilizwa, na kwa dharau kubwa na kiburi cha hali ya juu uchaguzi uliendelea bila kuzingatia maoni ya wananchi. Haya yanaendelea, yanafikirisha sana. Hivi unaondoa bungeni wabunge akina Mpina, yaani mbunge ambaye mpaka amemshauri rais kurasa 235 aondoke bungeni aende nyumbani kabisa, lakini Baba Levo yeye safi. Leo Nicodemus Maganga unamuondoa mbunge Nicodemus Maganga, mbunge ambaye aliibua hoja nzito ndani ya bunge, akaliomba bunge litunge sheria ya mafisadi hao wanyongwe, na alikuwa na sababu za msingi kwamba kama mtu mmoja akiua mtu mmoja ananyongwa, huyu anayekula fedha wagonjwa wakakosa dawa na wakafa maelfu kwa maelfu, kwa nini yeye hanyongwi? Leo wanataka aende nyumbani, akakae nyumbani. Josephat Gwajima, mbunge huyu ambaye amekuwa akipigania sera za muda mrefu ndani ya bunge, miaka 50, miaka 25, na ushauri mwingi kibao ndani ya bunge, pigania, kataa watu kutekwa, kosa. Maanake sisi wanataka watu watekwe, atoke kabisa ndani ya bunge akakae nyumbani. Geoffrey Mwa, mchumi mzuri, a financial analyst mzuri, amekaa kwenye kamati ya budget, anashauri mambo mazito. Leo ameagwa aende nyumbani. Fratei Masai, huyu amekuwa akipiga sarakasi ndani ya bunge akiomba watu wake wapate barabara za lami. Barabara ya lami hajapata, sarakasi amepiga ndani ya bunge, alafu anataka aende nyumbani. Godwin Kunambi. Godwin Kunambi huyu amekuwa akipigania wananchi migogoro ya ardhi na kuja na masuluhisho ya ardhi ya migogoro ya ardhi nchini, ardhi ipimwe tuipate maendeleo. Amekuwa mmoja wakati akiwa mkurugenzi, ameupanga ule mji wa Dodoma mpaka leo hii tunavyoona mipango yote hiyo alifanya huyu Kunambi. Mbunge mzuri, anagombana na mikopo ya ovyo ya ardhi iliyokopa, badala ya kupima ardhi wanakopa kwa ajili ya washa na mambo mengine. Leo anaagwa aende nyumbani. Christopher Ole Sendeka na Emmanuel Ole Shangai wamelalamikia sana mambo ya kuhamishwa kiholela wananchi pale Ngorongoro. Wamelalamika mpaka rais akaunda tume kutokana na hao wabunge wawili. Wananchi wameonewa, wamehamishwa kiholela, wengine wamesumbuliwa. Tume inakuja kuundwa baada ya usumbufu mkubwa na mazira makubwa kupelekwa kwa wananchi, ndio tume inakuja kuundwa. Leo wabunge hao wote walioyafanya hayo wanaagwa bungeni waende nyumbani. Mrisho Gambo, mnaona jinsi alivyokuwa anapambana na wizi kwenye mkoa wake, na watu wakawa wanasema oh, Mrisho Gambo huyu ni muongo muongo. Ameenda mkuu wa mkoa mpya, ameenda kukuta wizi unaoendelea kule Arusha. Leo anataka agwe aende nyumbani. Na ninawapa hii mifano michache. Wabunge hawa 28 ukiichukua orodha yao, bunge lote lililokuwepo hili, ile kilimu yote iliyokuwa inauliza maswali imeondolewa.
Wameondolewa ili kupisha ufisadi unaoendelea usipate upinzani wa aina yoyote. Wameondolewa ili kupisha wake wa mawaziri wapate nafasi. Wameondolewa ili kufanikisha magenge ya kisiasa yanayopangwa kwa ajili ya kufanya uharamia kwenye nchi yetu yafanikiwe. Kwa ujumla, mambo yanayoendelea katika uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo kwamba mtawala na watawala wote wamelenga kuandaa bunge dhaifu, bunge ambalo litaruhusu ubadhirifu na ufisadi wa kila aina ya fedha na mali za umma, bunge ambalo litaruhusu kutungwa kwa sheria mbovu na kuwaumiza wananchi, kutimiza mikataba ya ovyo inayouza rasilimali za umma na kufilisi taifa. Bunge litakaloendekeza uchawa. Sifa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, naomba kuweka rekodi sawa. Hayo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi ni anguko la muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, ambapo tulianza kushuhudia viongozi na wakuu waandamizi wa chama na serikali wakibadilishwa na kusafishwa kila uchwao. Tumeshuhudia makatibu wakuu wakibadilishwa mara tatu. Makatibu wakuu kiongozi wamebadilishwa mara tatu. Wakurugenzi wa idara ya usalama wamebadilishwa mara nne. Makatibu wakuu wa CCM wamebadilishwa mara tatu. Makamu mwenyekiti wa CCM bara wamebadilishwa mara tatu. Makatibu wa siasa na uenezi wamebadilishwa mara tano. Yaani katika kipindi hiki cha miaka minne, mitano, unakuwa na badiliko kubwa hivyo la viongozi. Sasa hapo tatizo ni nini? Tatizo ni wale wanaobadilishwa au wanayebadilisha. Maamuzi haya ya kubadilisha viongozi wakuu na nyeti unaibua maswali makubwa. Ni kweli jambo hili limefanyika kwa maslahi ya umma au maslahi binafsi? Ni kweli jambo hili la kubadilisha viongozi kwa kiwango hiki ndani ya miaka minne sisi hatujazoea na sio jambo la kawaida, na linadhihirisha kwamba tuna viongozi ambao sio wastahimilivu. Kuenguliwa kugombea ndani ya CCM. Ndugu, tena nitaomba niongelee kuhusu kuenguliwa kwangu kwa uchache. Kabla Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajashika majukumu ya urais, nilikuwa naibu waziri ofisi yake, ofisi ya makamu wa rais, ambapo nilifanya kazi vizuri na ya kuvutiwa sana. Na alivutiwa sana na utendaji wangu kazi, ambapo alikuwa akinipongeza mara kwa mara, tena kwa barua, na barua ninazo. Nakumbuka operation ya usafi wa mazingira ambapo nilizunguka nchi nzima kusimamia na kuhamasisha usafi hadi kutokomeza kipindupindu nchini, kuweka msimamo na kuhakikisha kuwa taasisi za umma za muungano zinakuwa na ofisi Zanzibar, jambo ambalo nililisimamia kikamilifu na ikawa. Nakumbuka pia mwaka 2016 na mwaka 2017 nilikuwa mwakilishi siku ya Kizimkazi Day kama mgeni rasmi, ambapo nilifanya kazi nzuri na alinipongeza kwa barua pia. Na mwisho mwaka 2017 alinikomendi vizuri na nikapanda kuwa waziri kamili. Wakati nikiendelea na utumishi wangu bungeni katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2025, baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaanza kuona ghafla mahusiano ya kiuongozi na yeye na baadhi ya viongozi. Nilifanikiwa kufanya vikao na viongozi wakuu wa chama na serikali wakiwemo Nana, makamu mwenyekiti wa CCM wa bara kwa sasa ndugu Steven Masato Wasira, na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndugu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na wengine wengi. Na mara kwa mara niliomba miadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nalo halikuwezekana na sikufanikiwa kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo ni nini, lakini nilianza kusikia kwamba wewe unampiga vita mama, wewe unampiga vita rais. Mimi nikachukua hatua ambayo pamoja ilikuwa ni kukutana na viongozi waandamizi wakubwa wa serikali mpaka vyombo kujua issue ni nini. Lakini na hawa niliowataja hawa kama wanaweza kunikana, Tumekaa nao hawa wengine masaa 3 kuzungumza kama kuna changamoto yoyote na kutafuta hata appointment ya kuonana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama taifa ili kuzungumza kama kuna tatizo lolote, jambo ambalo nalo halikuwezekana. Sasa mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashifa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja zangu, hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti. Tano, kutungiwa tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashifa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 2025 aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana, ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanapakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu huo mkutano, lakini na kwamba ndani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza.